Mama! Mama! Mama!
Nadia mwanangu, ni wewe? Nadia, umerudi mwanangu? Ulikuwa wapi niambie? Na ulikuwa unafanya nini? Nadia mama, nimepata shida sana kukutafuta mwanangu. Niambie basi mama yako ndo umerudi?
Mama, ujio wangu sio rasmi hapa.
Hapana nini Nadia? Eh? Unajua mama yako jinsi gani nimeteseka kukutafuta? Ulikuwa wapi? Na ulikuwa unafanya nini Nadia? Mbona unanichanganya?
Kirudi utajua ukweli. Nilikuwa wapi? Nilikuwa nafanya nini?
Unataka kuniambia kwamba utaniacha tena Nadia? Hapana, mimi sikubali. Usiniache. Alo. Madija. Salama tu ndugu yangu. Bado ndo naendelea na mapambano ya kumtafuta. Lakini huwezi amini ndugu yangu. Nimeota Nadia amerudi. Nilipomuuliza alikuwa wapi, akasema ataondoka tena na akirudi ataniambia alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini. Sehemu gani? Kwa mganga? Sawa sawa. Yaani Madija, mimi sina shida juu ya hilo. Kama unaona anaweza kunisaidia mimi mwanangu akarudi hata leo leo, mimi nipo tayari. Sawa. Basi ngoja nijiandae. Haya, sawa.
Ulinifurahisha sana kwa kazi ambayo umeifanya. Umeonyesha uaminifu mkubwa sana. Hivyo kuna kazi nyingine nataka nikupe, na endapo kama utafanya kama ulivyofanya pale awali, basi nitakupa kiasi cha pesa mara mbili ya kile ambacho nilikupa.
Sawa, ni kazi gani?
Kuna mwanamke mmoja nataka umfuatilie na uweze kummaliza kabisa, kwa sababu ameonyesha kunishuku, na mwanamke mwenyewe ni Mama Nadia. Kwa hiyo nataka umpoteze kwa haraka sana ili kupoteza ushahidi.
Ah. Sasa nitamfahamu vipi? Na isitoshe anakaa wapi?
Shh. Nyamaza. Mama Nadia mwanangu, habari yako? Na je, vipi kuhusu Nadia? Ulifanikiwa kumpata? Umemwona huyu mshenzi?
Ndiyo, nimemwona.
Huyu ndio yule ambaye nimekuambia kwamba umfuatilie. Na hii picha uliyoiona hapa ndio picha halisi ya kazi ambayo nataka uifanye. Kwa hiyo kuwa makini sana na kazi yangu, na nimekuahidi malipo nitakulipa mara mbili ya kile ambacho nilikulipa pale awali.
Ah.
Sawa, nipatie siku 3 tu, utapata majibu kamili.
Kweli?
Kweli, sitokuangusha. Niachie huo mchezo mimi.
Sina mashaka na kazi yako. Nikutakie kazi njema.
Sawa. Habari yako dada?
Ehe. Umetumwa eh? Maana nilikuona muda ule umesimama na yule mama. Na ni adui yangu mkubwa yule mama. Ah, amekutuma nini kwangu?
Samani, naomba nijitambulishe. Mimi ni Young T, rafiki mwema sana wa mtoto wako. Na najua sasa hivi una msongo wa mawazo wa kupotelewa na mwanao.
Wewe umejuaje yote hayo?
Kama nilivyokueleza mwanzo kwamba mimi ni rafiki mwema sana wa mwanao.
Unanishangaza sana we kaka. Au na wewe unahusika kwa kupotea kwa mwanangu?
Hapana. Pindi mwanao atakaporudi nyumbani ndio utakaojua ukweli zaidi kwamba mimi ni mhusika au sio mhusika. Kuhusu hilo ondoa shaka. Msubirie pindi atakaporudi nyumbani.
Halo. Ah, jamani mpenzi wangu Biga, mambo mzima za huko? Oh, mwanzo nilikumisi hatari. Haya, niambie mpenzi wangu. Ha, kweli unakuja lini? Ah, siamini. Nitafurahi sana mpenzi wangu kama unakuja huku. Sawa, ila usisahau zawadi mpenzi wangu, maana nilikumisi hatari. Basi sawa, baadaye basi. Aya, sawa, nakupenda. Bora mipango yetu yote itaenda fasaha.
Masalmini, ni wewe?
Ndo mimi.
Kumbe umepona.
Nimepona shoga yangu, si unajua walimwengu sio watu wazuri jamani.
We acha tu.
Pole ndugu yangu, dunia ndivyo ilivyo.
Vipi mwanao ulimuona?
Hapana, Nadia mpaka leo ninavyoongea na wewe hajaonekana nyumbani. Sina amani kabisa ndugu yangu. Kupotelewa na mtoto ni kubaya sana, yaani usikie tu kwa jirani, na inapelekea sasa hivi mpaka usingizi wangu hauna amani. Kila nikilala lazima nimote mwanangu amerudi. Ah, mtihani kwa kweli.
Pole mwaya.
Asante, lakini kuna mtu namuhisi anahusika kwa upoteaji wa mwanangu.
Nani tena huyo?
Ni yule mwalimu Mama Kaindi. Ninamshuku sana anahusika na upoteaji wa mwanangu.
Jamani, yule mama mbona afanani na mambo yake?
Kwa sababu kuna siku alishawahi kuja nyumbani akawa na maongezi na mimi na Nadia. Nikamwambia Nadia hayupo. Alikuwa yani sura yake sikuielewa, yani kama vile ana wasiwasi, mashaka. Yule mama yule ananitafuta la rohoni na lazima nile naye sahani moja.
Yule mama mbaya.
Ndio hivyo.
Chioma mwanangu.
Abe mama, nipo huku.
Chioma mwanangu. Haya vipi tena kuokota makuti?
Mama, gesi imetuishia, mkaa hamna. Imebidi je niokotekote kuni, imradi tusonge ugali.
Afadhali umejiongeza mwanangu. Yaani hiyo njia inavyoniuma. Haya, mimi nipo ndani.
Shoga yangu siingie ndani kwanza. Maana hapa lile boom tulilolifanya limetiki.
Haya, ubuyu gani tena huo?
Bwana Biga kanipigia simu kasema anakuja kukaa huku.
Hey, unataka kuniambia lile skadi limetiki?
Ndiyo mama.
Basi vizuri sana mwanangu. Yaani hapa atakapoingia tu hapa, akijichanganya kukoa tu, kitu kilichobaki ni kidogo sana. Ni swala la ndoa likipita ndani ya ile ile saba ni kumtoa kafara, kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa mama, maana nakuaminia shoga yangu.
Hey, mimi ndio mama Kahindi, mama yako. Yaani unajua kwenye mambo ya wizard hivi hivi hakuna nini shinda hata siku moja. Na nikikwambia jambo nitalifanya, basi ujue nitalifanya kama vile ambavyo nakwambia. Kwa hiyo wewe niaminie mimi kwenye kila kitu.
Sawa.
Haya mwanangu, mimi niko ndani basi.
Haya pona, mimi ngoja nikotekote kuni hapo.
Haya.
Dada, nina mazito. Yaani nina mazito yamenikaa hapa. Yaani unavyoona huu mguu katika mahangaiko yangu. Vu, nikakutana na Wandema. Bibi mie tena nikaanza pale. Kwanza kaanza yeye, umepona Mariamu, pole. Nikamwambia ndio nimepona. Unawaweza walimwengu. Shogangu nimepona kama unavyoniona, buheri wa afya. Sino nikaanza kujilamba daudugu mwezio. Mwanao umemuona. Nilivyojua kujimaliza. Yule dada sasa achofanya. Achaanze kutapatapa. Mwanangu sijamuona, silali, nikilala usiku namuota. Dada, nilijuta kwa nini nilimuuliza. Sasa kasema amemjua. Basi akaanza kujilamba pale, oh, kuna mtu nina wasiwasi naye. Mie tena mtu na wasiwasi naye? Kuna mtu namuhisi. Sasa mimi kwa akili yangu hapa natajwa mimi moyoni. Sasa leo nafanya Mariam, Mariam, Mariam.
Cha kuja kushangaza dada, likatuliwa jina lako pu.
He. Usiniambie.
Nina wasiwasi na yule mama Kahindi, yule mwalimu nina wasiwasi naye dada. Nani uliniambia kama yule ana wasiwasi, sasa kumbe kweli.
Sasa una mimi atanifanya nini? Yaani mimi namuona kama yani unajua nguvu ya soda ile, yani ndio yeye. Kwa sababu mimi katika mambo yangu hawezi kunitisha hata kidogo. Wewe mwenyewe unajua.
Ila wewe Makaidi naye muda mwingine unapenda kujiamini. Usijiamini sana shoga yangu. Maana mtu mpaka anaongea vile yule anaonyesha yani amejipanga haswa. Anaweza kwenda kwa mganga, tunawazoea waganga hawa wachwala. Anaweza akapata mganga kweli tukaumbuka.
Sikiliza nikwambie Mariam. Mimi ndio mama Kahindi. Hakuna mwingine. Na endapo kama utasikia mwingine, basi wewe ni wakuchaji. Labda tu nikwambie hivi. Nimeshakutana na yule kijana ambaye alifanya kazi ya Nadia. Nimeshampa kazi. Na ameniahidi ndani ya siku 3 amemaliza mchezo mzima. Yaani anammaliza Wandema kama ifuatavyo. Kwa hiyo kuhusu hilo, wewe wala hata usijali. Yeye mwache anihisi, mwache anitaja, atanitaja usiku na mchana na ataniota kama anavyoniota. Halafu la kunifanya ni hana.
Kama hivyo sawa, maana nilikuwa nishaanza kuwa na wasiwasi. Hapo kidogo umenishusha presha.
Habari ndio.
Ah, twende.
Kalunde, sio kawaida yako, hatujakuzoea hivyo kabisa, na mara nyingi ujio wako huwa una jambo. Kuna jambo gani leo?
Nina hasira, nina hasira kubwa sana na hofu ndani yake. Nina muda mrefu sijafanya ibada yangu ya maono. Leo nimefanya ibada ya maono, nimeona kuna kitu sio cha kawaida.
Kitu gani hicho?
Na hiyo wasiwasi wako, wasiwasi gani?
Mlisema kwamba Nadia kafa, ila Nadia hajafa, yupo hai na anafanya mambo yake kama kawaida. Sasa sijajua nyie mlikuwa mnafanya kazi gani, sijajua kabisa.
Nadia hakufa?
Ndiyo, Nadia hajafa, yupo mbioni, na akirudi atakuwa na nguvu nyingi sana na tutashindwa kumkabili. Yaani sijui hata tufanyeje, sijui kabisa, sijui.
Mama, wewe ulisema ule kijana kamaliza kazi, sasa inakuwaje Nadia kuwa hai?
Ni kweli, hizo ndo taarifa za awali ambazo nilizipokea kutoka kwa yule kijana. Alidai kwamba ameshammaliza Nadia na amemfukia katika pori ambalo hakuna mtu yote ambaye anaweza kujua kwamba amepoteza kabisa ushahidi. Nashangaa ukiniambia Nadia bado yuko hai.
Uongo. Yaani ni uongo kabisa. Na kuna kitu kibaya kinaenda kutokea hivi karibuni. Sasa mimi mwenyewe hapa nilipo sielewi. Nakaa nitulize akili yangu nijue nini nifanye.
Sawa Kalunde. Sasa vipi yani kwa sasa hivi?
Kwa sasa
tufanye nini yani? Tufanye nini katika hili tufanye nini yani?
Kwa sasa sina majibu. Ngoja nikae nitulie. Halafu nitaweka majibu kamili. Niwatakie siku njema.